Bwana, kama unavyoona semina ya kuhusu maokoto imekuwa vizuri. E bwana, ona nifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, naitwa Ibrahim Vyakuziwa, lakini kwenye mitandao ya kijamii andika Willy Mbwilo, Pastor Willy Mbwilo. E bwana, unatupata tukiwa Tunduma, tuko vizuri, lakini leo nataka nisikilize wadau wawili watatu, nini wamejifunza kwenye semina ambayo inahusu maokoto. Maokoto. E bwana, ngoja nianze na mama. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaendeleaje?
Salama.
Vipi, umejisikiaje ukiwa ndani ya ibada?
Nimejisikia amani pia nawakaribisha ndugu zangu, karibuni, bado ibada inaendelea ya mafundisho ya maokoto. Jamani, kwa Yesu kuna kila kitu.
Kuna kila kitu.
Kwa Yesu kuna kila kitu. Tukaribie, tujifunze ili tujue jinsi ya kumtumikia Mungu na kumtolea pia katika imani na katika yani kuna vitu vingi ambavyo yani havielezeki, yani ni furaha yenye ambayo yani ni kubwa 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 sana. Amina, tunawakaribisha kesho asubuhi, ibada inaanza saa 2 kamili. Watu wote mnakaribishwa katika jina la Yesu. Amen.
Lakini katika yote mama, bado watu hawajakufahamu majina yako, watu bado hawajakufahamu majina yako. Hebu cameraman msogeze. Unaitwa nani mama?
Kwa majina anaitwa Stella Jackson Kayala.
Unaabudu hapa hapa au wewe ni mgeni wa hapa?
Mimi naabudu hapa FCC kwa Pastor Willy Mbwilo.
Amina. Na Amina amejieleza kipi ambacho amejifunza katika ibada inahusu
Koto.
Mungu akubariki sana, lakini bado tuko kusachi wadau, nini umejifunza nini kwenye ibada ambayo ilikuwa inahusu maokoto? Kipi ambacho ulipokea?
Nimejifunza kuwa na upendo, tupendane na isiwe kanisani tu, hata kwa wenyeji wetu nyumbani tuwe na upendo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri kwa kweli.
Naamini uko vizuri na uko njema kabisa.
Niko vizuri kuliko jana kwa Ndio.
Eh bwana, watazamaji wanatamani wakufahamu wewe nani?
Ndio. Kwa majina yangu kwa kweli naitwa Boniface Zauro Mtengo.
Ndio.
Pia ni shemasi wa kanisa hili la FCC hapa Tunduma.
Kumbe shemasi.
Wile
Jamani, shemasi wa kanisa la FCC Free Church Tunduma.
Ndio.
Ehe, kipi ambacho umejipokea kwenye semina inayohusu maokoto?
Jambo la kwanza nipende kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea mtu aliye sahihi kwenye madhabahu hii.
Ndio. Ndio.
Si jambo rahisi mtu kutukuacha kazi zake na kuja kutufundisha vitu vya gharama mahali hapa.
Ndio.
Ametufundisha masuala ya uchumi.
Kipi hasa ambacho wewe umekipokea kwenye ibada?
Nilichokipokea, cha kwanza kabisa nilichokipokea kutoka kwa mhubiri wetu wa siku ya leo ni kwamba nimejifunza kwamba kila siku niheshimu watu.
Ndio. Ndio. Niheshimu watu.
Hicho nilichojifunza.
Heshimu watu wewe, heshimu watu wewe.
Watu.
Ndio.
Na pia nimejifunza jambo lingine la pili, nimpende kila mtu, nisiwe kwazo kwa mtu yoyote yule.
Kila mtu. Ndio. Ndio.
Kuhusu swala la maokoto, nimejifunza ni vingi mno,
Ehe, hapo hapo. Vingi havina maelezo.
Lakini mimi nirejee tu kwenye password.
Ehe, hapo hapo.
Password aliyotufundisha mkufunzi wetu ni kwamba turejee kwenye upendo ule wa kwanza tulioanza nao kipindi tunaokoka, ndipo mengine yote tutapewa na Mwenyezi Mungu.
Mungu akubariki sana. Yesu asifiwe.
Amina.
Unaendeleaje?
Salama.
Unaitwa nani majina yako?
Rosemary Fred Mbwilo. Mimi ni wa Mbeya.
Mtu wa Mbeya, mtu wa Mbeya. Bwana, mtu wa Mbeya amekuja kusikiliza neno la maokoto. Vipi, kitu gani ambacho umejifunza kwenye ibada hii ya kuhusu maokoto?
Nimejifunza mengi sana. Kwanza nimejifunza kuhusu fikra na mawazo. Chenye nimechukua mimi hapo ni fikra.
Ndio.
Kwa sababu mawazo, unaweza kuwa na mawazo mengi sana pasipo kufikiria.
Ndio.
Unaweza kufanya kitu ambacho sio sahihi.
Ndio.
Pia fikra ni kile kitu ambacho unafikiria kwanza.
Ndio.
Na unaweza ukatenda sahihi.
Ndio.
Na kwa mambo mazuri kabisa.
Mungu akubariki. Na mimi kumbe umenyambua vizuri sana. Unamwambia nini mtu wa Mbeya ambaye hakuhudhuria kwenye hii semina?
Ninachokuambia mtu wa Mbeya ambaye hujahudhuria katika semina hii, kama unatufuatilia kupitia hii TV live, ninachokushauri katika hayo mawazo na fikra, naomba uchukue kitu ambacho ni fikra, kwa sababu mawazo unaweza ukawaza mambo mengi sana na ukatenda kitu ambacho si sahihi na ambacho kitakuharibia katika maisha yako. Ila ukifikiri sana na ukimtanguliza Mungu kwanza katika hiyo fikra yako, Mungu anaweza akakuongoza vizuri sana na ukatenda mambo kwa sahihi.
Eh bwana, hakuna cha nyongeza. Kanyooka dada, Mungu akubariki. Umeolewa?
Hapana.
Eh bwana, nafasi bado zipo, tafuta namba ila ufate kwa mchungaji. Mungu akubariki. Ulikuwa ndani ya semina wakati mtumishi wa Mungu Elisha Fanuel anafundisha kuhusu maokoto, nini ambacho ulikipokea?
Kwa kweli nimepokea vitu vingi sana.
Ndio.
Mtumishi amekuja na neno zuri, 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 zuri. Kwa kweli.
Pointi ni kwamba inatakiwa, cha kwanza nimepokea kwamba ili mtu wa Mungu upokee maokoto, lazima utoke kwenye giza, uwe ni mtu wa nuru, uwe mtu mwenye upendo na mafanikio mengi.
Ndio. Amina.
Amina.
Bwana Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana.
Kwa majina yako unaitwa nani watu wakufahamu?
Kwa majina yangu ninaitwa Catherine Musa Mwanganya.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Naamini ulikuwa ndani ya ibada.
Amina.
E bwana, nikikwambia si kuangushi. Ukiwa kama hii clip umeiona Facebook, basi ingia YouTube ili upate maokoto, masomo kwa watu ambao biashara zao wakifanya waga hazipandi, na wakifanya biashara bado zinashuka tu, kila kiuza akifanyaje inashuka tu. E bwana, masomo yako YouTube, andika Willy Mbwilo, Pastor Willy Mbwilo. E bwana, Elisha Nkinga, utamuona hapo nini ambacho alikuwa anakifundisha. Amedadafua vitu vingi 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 sana, vichukue humo ili upate vitu vizuri usije ukakosa. E bwana, kila mtu anatamani kupata maokoto. Usipokuwa na maokoto utadaiwa wewe, utadaiwa wewe. Kufa katika umasikini nayo ni hatia, utadaiwa, kwa sababu baraka kila mtu lazima azipokee. Mungu alileta baraka kwamba neema tuzipokee, lazima maokoto tuyapate. Nikutakie siku njema. Bado endelea kutufuatia kwenye mitandao ya kijamii, tutakuwepo na ibada kuanzia kesho asubuhi. Wewe mtu wa Tunduma ambao unatazama kwa muda huu, basi hebu tucheki kwenye YouTube, andika Pastor Willy Mbwilo, utatuona mahubiri yatakuwa napanda. Lakini kwa muda huu ambao unasikiliza, hebu ingia saizi uanze kusikiliza material yanayohusu kuhusu maokoto. Mungu akubariki, nikutakie usiku mwema.